Chukua na hii jumla hapa inakuwa 86,850. Ukitoa na hii ya ubebaji inakuwa 36. Ngoja. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 3. Ah, bwana, karibu bwana.
Asante sana.
Ah, kwema huko mtukapo.
Kwema wapi? Kama unavyoona mwanao huyu hapa. Mama yake kamleta kwangu, amemterekeza kwamba nimlete kwako. Sasa angejua kwako, angekuja moja kwa moja, angemleta kwako hapa. Kwa hiyo ndugu yangu, mzigo hapo, mimi siongei mengi, mimi naondoka.
Hata ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Ehe.
Sasa wewe ulishindwa kukataa. Yeye anakupaje mtoto ambaye usawa kwako na unampokea? Na unampokea.
Ndugu yangu, mimi nimeshindwa kujizuia kabisa kwa sababu amesema mambo mengi mno.
Binamu hapa mimi na mke na watoto na huyu kumbuka hawamfahamu. Mbona bwana? Sasa anakujaje angalia amesuka tena.
Haya sasa. Mama yake kamkataa. Unafikiri mimi ningempeleka tofauti na babake?
Sasa kwa nini unapokea kitu sio cha kwako? Kitu sio cha kwako. Kwa nini upokee?
Mimi naondoka.
Ah, wewe naye bwana mambo ya ajabu kabisa.
Ongea na familia yako hiyo.
Eh?
Oa, hapo umefika, kaa.
Ah,
Kaa, umefika hapa. Sasa mimi naondoka hivyo.
sawa. Nani? Nani kwanza nani huyu na habari ya hivi mko mnaangalia nani movie?
Nasikia kelele.
Ah, bwana we.
Kuna nini? Alafu mbona mgeni kawahi kuondoka?
Ah, huyo ni si jamaa langu huyo. Mbona huyo jamaa langu amekuja tu hapa kumleta huyu.
Jamaa yako wewe fanya nini?
Huyu bwana ni mdogo wenu huyu.
Eh?
Ni mdogo wenu huyu. Huwa namtambulisha kwanza sasa hivi. Huyu nilizaa na mama mmoja wa nani wa Kenya Kiusa huko. Sasa sikuwatambulisha kutokana kwenye mwanzo, lakini kwa sasa hivi sasa huyu ni mdogo wenu amekuja hapa na ataanza kuishi hapa pamoja na sisi. Mke wangu, njoo mara moja mama yangu. Mke wangu bana pamoja na vijana wangu, vijana wapendwa kabisa ambao nimewakuza kwa ufanisi mkubwa, ufanisi wa kujielewa na ufanisi wa kujitambua, na nimewalea katika maadili na misingi ya kichungaji na kidini zaidi, si ndio nani Victoria? Na nimewalea kwa tabu, lakini nikajitahidi. Na hapo hapo kwanza nitoe shukurani kwa mke wangu kwa kuwa unanielewa. Umeona? Na kwa watoto wangu kwa sababu mnanielewa, hata baba yenu akisema kitu mnakikubali tu. Akisema kitu mnakikubali. Hicho kitu kwanza niwashukuru sana na kwa kuonesha baba yenu mnamjali na mnamsikiliza kwa masikio mawili, masikio yaliyopewa ubunifu na usikilizaji zaidi na uelewaji. Huyu bwana nani mke wangu? Alafu mbona unamwangalia mwenzio? Huyu unamwangalia mwenzio hivi? Eh?
Kwa sababu baba, yani nashangaa, yani naona kama vile dunia imebadilika, yani sielewi. Huu mji tunazidi kuchanganyikiwa kila siku. Mimi hapa ndo binti mkubwa.
Sawa.
Sijawahi kusikia mpaka mamangu anafariki wala kwako. Hii ni surprise. Maana nashangaa.
Huyu kwa sababu gani huyu nilizaa na Mnyakyusa mmoja huko Mbeya. Sasa ndio nasikia yule mama kamleta huyu mtoto kwa rafiki yangu hapa, alikuwa hapajui. Kwa akamleta kwa rafiki yangu, rafiki yangu akamleta hapa. Sasa nikaona kwa nini nisimtambulishe, nisiwape nani huyu, nisiwape nani supplier? Ili mjua kabisa huyu ni mdogo wenu. Umeona? Kipenzi. Japo amesuka suka, ni mitindo ya vijana wa sasa hivi. Sio muhuni kabisa, mstaarabu. Yaani huyu tumpokee. Baba nani, wewe mchukua begi na mdogo wako ingiza ndani.
Ah, ngoja kwanza.
Wewe unakataa kama nani? Kwako hapa. Kwako hapa. Ingia ndani. Ndani, ingia ndani. Evua viatu ingia ndani baba eh. Raju, mdogo wako huyu Raju. Huyu ni mdogo wako.
Ndo ameishia huyo huyo au kuna mwingine?
Anaitwa Wamikato, eh?
Ndo anaishia huyo au kuna wengine wanakuja tena?
Ni huyu tu, si huyu ndio nilikuwa sijamtambulisha. Hakuna wengine mimi nitakuwa nazaa kama sina akili wana. Mke wangu na wewe. Amebakia wa kwetu tu mke wangu Raju. Sasa Raju, wewe ni kijana hapa mkubwa.
Namba.
Si ndio?
Saba.
Victoria dada yako waka mkorofi mkorofi. Hakikisha unamlinda mdogo wako. Si ndio? Hakikisha unamlinda mdogo wako apate huduma zote hale na
Lakini mzee, mimi nataka nikuulize. Huyu anaitwa na jina lake?
Wamikato.
Wa Mikato.
Wamikato. Hili jina nilimpa mimi. Yani babu yangu, mdogo wake na babu yangu anaitwa Wamikato. Ni kwa sababu zamani alikuwa anapenda kukata nywele ile way, zamani akaitwa mkato. Way.
Mkato. Kwa hiyo unapasua nywele hivi. Zingine zinaruka huku, zingine zinakuja kwa hivi. Ndio Wamikato. Sasa marehemu babu yangu mdogo wake sasa ndio alikuwa anaitwa Wamikato. Ndio nikampa jina huyu Wamikato.
Sawa baba, mimi nashukuru kumfahamu ndugu yangu.
Umeona? Umenielewa? Sawa. Mulinde, mulinde.
Basi hakuna shida mzee.
Mulinde. Sawa?
Haina shida.
Sawa. Sasa kazi unaingia saa ngapi?
Hapa nasubiri nadhani kama dakika kama 20 hivi nasubiri.
Alafu uje unichomee ile tempusiria ya nani ile? Ya tempusiria ya nani huyu? Ya vurugu la wahenga. Vurugu la wahenga, ye tempusiria.
Ah, sawa.
Uje uniwekee mwenyewe na hiyo sasa hiyo.
Tamthilia hizo baba.
Uje uniwekee tempusiria hiyo.
Sawa.
Nije niangalie angalie.
Una mchezo unacheza karibu karibu karibu.
Aha, safi sana. Nani wewe? Bwana niambie mjomba. Fresh, sawa. Ni aje basi salama.
Tupo.
Nakuona bwana. Mpisha nafasi. Pisha nafasi yangu.
Pisha.
Nani? Wewe unaona mwenye nafasi amekuja, wewe bado umeng'ang'ania.
Watu umekaa Hiyo ni kweli bwana.
Vipi bwana? Wewe changamka, changamka huko. Leta chuma, leta chuma hapo.
Hebu leta tuletee chuma huyu. Mletee chuma brother K.
Naona timu yenu juzi, timu yenu juzi imegaragazwa bwana.
Hajamfahamu Manyanya. Ah, bwana.
Chini miguu juu.
Lakini hata kwa mchawi wanakufa.
Ah, wapi?
Wamerogwa na nani?
Yaani wale kama kwa mfano mimi kipindi kile nacheza mpira. Ay.
Wewe na unajua kucheza mpira wewe.
Uliza.
Wewe unajua wapi wewe?
Nimechezea Ghana FC. Nikatoka Ghana FC nikaenda timu ya nani hapa?
Ya wapi?
Somalia. Kipindi ambacho sasa wewe
Wewe hamna. Wewe unacheza mpira wewe.
wewe
Wewe huwezi ukacheza mpira wewe bwana.
ulikuwepo.
Ah, ucheza mpira wewe.
Eh?
Ah, mimi ndio nimecheza mpira.
Na
Kila mchezo naufahamu. Aya.
sasa niko taarifa yako. Mpira nimechapa. Bondia nimepiga. Unakumbuka mwaka fulani hivyo itangazaga Tesla amepigwa?
Mwaka gani?
Mimi sasa huyo.
Ndio ulikuwa wewe.
Mimi sasa huyo. Mimi sasa huyo. Unakumbuka? Hata kipindi kile walikuwa hawajanifahamu. Mimi ndo nilikuwa Ivanda sasa. Haya.
Hajui kitu huyu.
Haya, haya, huu mchezo wa riadha namba 1. Kuogelea namba 1.
Yote michezo.
Wewe durafiti namba 1.
Hujui.
Ukigusa kwenye bao moja kwa moja.
Hujui tena hapo hujui kabisa. Wewe hujui.
Wewe bao bao.
Wewe hujui. Wewe hujui. Wewe hujui wewe. Hujui wewe. Wewe hujui nani umfunge wewe?
Twende kwa Mkapa.
Twende kwa Mkapa. Twende kwa Mkapa.
Twende kwa Mkapa. Twende.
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 Twende. Twende.
Twende, nani njoo twende.
Twende kwa Mkapa.
Twende.
Weka hela, weka hela.
Twende.
Weka hela kwanza, weka hela. Weka hela. Weka hela kwanza. Weka hela. Weka hela.
Ngoja si.
Au unaniharibia.
Ngoja kwanza tuhesabu kete.
Hesabu.
Tuhesabu zote zimekamilika. 1, 2, 3, 4.
Sawa.
Hapa moja tayari. Sasa hapa na wewe tayari.
Tayari na mimi uko tayari. Wewe unajua bao, unajua bao.
Mimi uliza.
Unajua bao kweli wewe?
Paka India, paka India.
Ah, hakuna wewe hujui bao wewe.
Ehe.
Hujui bao.
Ngoja nikunyoshe, ngoja nikunyoshe.
Hivi wewe kweli unataka nikuchezee mchezo wetu?
Au fanya hivi, au nani bana Junior.
Hujui bao wewe.
Mnacheza bure?
Kutoka
Hamchezi bure hapa, tuone hela.
Ndio, aweke hela.
Nani?
Muweke hela kwanza.
Wewe.
Sasa kwa taarifa yako iko hivi, kwa taarifa yako iko hivi. Kwa uwezo nilionao mimi, utaalamu ukubwa wa mchezo huu.
Sawa.
Anza na mdogo wangu huyu. Anza na kijana wangu. Anza.
Mfunga, weka hela, mdhamini.
Nini?
Mdhamini.
Niweke hela. Udhamini?
Mimi naweka 2000 hapa.
Unaweka ngapi?
2000.
2000. Tulia. Kamata. Ngoja. Kamata hii.
Nani anashika hela?
Nani anashikilia hela?
Leta hapa nishike.
Nani anashika hela? Nani ashika hela?
Tunashika.
Shikilia, shikilia hapo.
Buku mbili. Nani njoo kamata buku.
2000 hiyo.
Haya, ngoja.
Hiyo ni buku mbili.
Na kwa.
Wewe umemdhamini huyu?
Umetoa buku mbili.
Na wewe buku mbili.
Mimi nimetoa 2000. Wewe umetoa buku.
Mbili.
Mimi nimetoa elfu ngapi?
2000.
Haya, zinaachana hata majina kuandika.
Sasa sawa.
Sawa?
Sasa iko hivi. Kutokana na utaalamu wangu mimi, we bado mdogo sana, cheza na kijana wangu huyu.
Wewe huna utaalamu wewe.
Ngoja, nani cheza?
Twende kazi.
Ngoja nikufunge, ngoja nimfunge.
Chapa goli.
Hapa hapa tu.
Ngoja nimfunge, ngoja nimfunge.
Chapa goli, chapa goli.
Hapa hapa tu. Nakufunga hapa hapa tu.
Ngoja nimfunge.
Mimi na vijana nawafundishaga.
Hapa hapa tu. Hapa hapa tu. Haraka hapa. Hapa hapa. Wewe.
MoBiMbA.
Hapo hapo.
Twende pale.
Hapo hapo.
Twende baba.
Hapo hapo.
Piga baba, piga baba.
Ngoja nimfunge.
Mnyoshe, mnyoshe, mnyoshe.
Hapo hapo. Hapo hapo.
Ngoja nimnyoshe, nimnyoshe.
Hapo hapo.
Cheki vitu hivyo. Cheki vitu hivyo.
Ngoja nimfunge.
Cheki vitu hivyo.
Kufunga na kufunga na kufunga na kufunga na kufunga hapa. Na kufunga hapo.
Ah, tayari.
Twende. Twende hapo.
Ngoja
Twende. Twende.
Twende baba, twende, twende.
Twende hapo. Unanileta mimi.
Cheki mavitu hayo, cheki mavitu hayo.
Unanileta mimi hapo.
Mimi nakwambia kwa utaalamu wangu wewe tulia.
Unanileta mimi hapo.
nakwambia leo huyo atafungwa tu huyu.
Wewe tulia na utaalamu hapo. Tulia na utaalamu wewe.
Huyu
Huyu nakwambia atafungwa huyu.
Tulia na utaalamu, weka hapo.
Huyu atafungwa huyu.
Tulia na utaalamu wako. Tulia na utaalamu wako. Leo kitu.
Wewe hamna.
Leta hiyo hela.
Wewe umenibia, umenibia.
Leta hiyo hela. Leta hiyo. Hakuna, leta hiyo hela.
Umenibia wewe.
Leta hiyo hela.
hela
Leta
Umenibia wewe.
gani?
hiyo hela.
Amenibia.
Hela gani? Hela gani?
Leta hiyo hela.
Amenibia huyu, amenibia.
Hela uliyoweka.
Nipe 2000 yangu.
Amenibia, amenibia huyu.
Leta hiyo hela.
Ametumia
Hamna, leta hiyo.
Hamna, huyu amenibia.
ujanja, ametumia ujanja.
Amefungwa huyu. Amefungwa huyu.
Ngoja kwanza.
Amefungwa huyu.
Amenibia.
Eh bana.
Huyu amefungwa.
Amefungwa huyu.
Amenibia.
Nani?
Huyu amefungwa.
Hamna. Nikuibia amefungwa huyu.
Amenibia, amenibia.
Huyu amefungwa huyu.
Amefungwa.
Amenibia huyu.
Leta hiyo hela yangu.
Huyu
Hela imeenda, huyu amefungwa huyu.
Leta hiyo hela.
hamna.
Rudisha hela yangu.
Hamna, amenibia huyu.
Hamna.
Wewe nakuamini unashinda kunacheza vizuri wewe.
Amenibia, amenibia.
Hajui na wewe hujui.
Hamna, hamna, wakupe hela yako.
Rudisha hela yangu. Rudisha hela.
Alete hela zangu.
Ameshinda huyu.
Amenibia bana.
Lete hela zangu.
Kwa mamlaka nilionayo nampa huyu ndio mshindi.
Huyu hamna, amenibia.
Sawa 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 sawa.
Unaona, unaona, unaona? Nipe hela yangu.
Sasa si wamenibia.
Mimi nimecheza?
Sasa wamenibia hawa.
Ngoja, mimi nimecheza mimi. Wamekuibia vipi? Nipe hela yangu bana, nipe hela yangu. Toa hela bana.
Sasa ngoja kwanza.
Toa, ngoja atoe hela bana. Atoe hela yangu.
Wewe ulipanga mwenyewe, ulisema unamdhamini.
Sasa udhamini wenyewe sasa sio nani wa moja kwa moja, ni udhamini wa kujifanyisha.
Amefungwa mtu wako, amemfunga mtu wako, amefungwa. Ugomvi bwana hauwezekani bwana. Msigombane bwana.
Poa tu.
Amefungwa bwana.
Haki ya Mungu nakwambia, haki ya Mungu wewe. Kama nitakununulia kahawa mimi wewe tena.
Nisamee.
Niko hapa.
Bana susuke huko.
Jamani, acha nikelele basi. Mnajua nimeita hapa kwa sababu nyinyi ni familia yangu. Nyinyi ni wadogo zangu. Unajua mimi asubuhi jambo ambalo nimeliona kwa kweli limenishangaza sana. Hivyo hata kufanya kazi nilipokuwa kwenye mishimishi zangu nimekuwa mtu mwenye mawazo sana. Hivi mmejifunza nini kupitia huyu ndugu yetu ambaye baba amemleta hapa?
Da, inaonekana kibaka.
Unajua, nawaomba sana kama mnavyomuelewa mzee wetu, kama mnavyoelewa changamoto tulizonazo hapa nyumbani, sitegemei kama mtakuwa na tabia kama hizo nilizoziona asubuhi. Unajua, sitaki muige tabia zake. Yaani leo nimeshangaa anawasha vitu vyake hapo, anapuliza mamoshi, majirani wanatutazama, watu wanatushangaa. Yaani ni kitu cha ajabu kabisa. Sasa mimi nawasinyi, atakayefuata tabia kama za huyo alichokifanya, mimi sitoshirikiana naye kwa lolote. Nitajitenga naye, sitomfuata kwa lolote wala kushirikiana naye. Hivyo nimewaiteni kueleza hilo jambo lilotokea asubuhi, sikulipenda, na hakika mimi nitamueleza mzee. Kwa hiyo nadhani mmenielewa.
Nimekuelewa brother.
Sawa basi, nyinyi mnaweza mkaenda na shughuli zenu. Nilikuwa nimewaitia tu hilo.
Sawa, lakini brother ulitupromise leo utatununulia mshikaki na chips.
Na soda.
Kwa leo siku gani?
Leo si Jumamosi.
Leo Jumamosi.
Bwana. Kwa sawa. Chips ni shilingi ngapi?
2500.
Tupo wawili.
Kwa hiyo
Wawili 5000.
okay. Sasa fanyeni hivi. Shika hizi hela. Mwende na mwai. Chukueni chips 4.
Na mishikaki ya 6,000 na soda takeaway. Hiyo mishikaki 6 mletee mama yetu. Alafu na nyinyi mchukue miwili miwili.
Ah, sawa.
Isikauke sana lakini.
Wai basi.
Soda gani bro unakunywa?
Ah, kama kawaida. Kama kawaida tu.
Oh, niliwahi basi.
Sawa mama. Mimi nakuacha baadaye. Niko chumbani.